Hii nitaka nikuulize wewe, uwe tu mkweli. Ni kweli Gozbert kapotea?
Ya toka kumbuka ile nyimbo ambayo mpaka hayati Magufuli ali, yes, ule moto hapo sijaona kitu chochote.
Hauwezi kushindana na mwanadamu mwenye kinywa.
Baadaye nikaja kumuona baada ya hiyo gari, nikamuona kwenye TikTok akawa anaposti vitu fulani kwenye mic anazungumza vitu sense about Bible na nini.
Ana post post. Yeah, eh.
Toka hapo sijaona kitu kingine kutoka kwa Gozbert. Huenda kweli kuna tatizo lilitokea.
Kwa hiyo vijana wasipokee magari
Sio tu magari.
chochote.
Don't trust anybody. Only God you can trust. Only Jesus you can trust. All spirit. Baba, Mwana, Mtakatifu ndio waamini. Usimtrust mtu yote, hata kama mzazi wako. Kwa sababu siku hizi hata kuna wazazi wachawi wapo. Kwani wachawi ni watoto? Si ni watu wazima?
Watu wazima.
Sasa hao watu wazima waliopo, wazee, wakina baba, akina mama, hawana watoto? Eh? Na ndio maana kuna vijana wengi alishakimbia kwa sababu aliambiwa alisishwa nini? Uchawi. Hujai kuona hiyo?
Nishaona hiyo.
Bibi anakung'ang'ania urithi uchawi. Mama anakung'ang'ania au baba urithi uchawi, hutaki, unakimbia.
Kuna mwingine hapa ameungana na wewe amesema kwamba sio kila anayekupa zawadi anamaanisha, vingine ni vifungo.
Yes. Na ndio maana angalia sasa hivi hata kwenye makampuni yetu, ngoja nisiongelee sana makampuni haya mengine, nizungumzie vyombo vya habari.
Yeah.
Sasa hivi hadi kuna tabia wewe Juma unaweza kukaa kwenye radio, kwenye TV, bosi anakukopesha gari, lakini hilo gari umekopeshwa, maana yake wewe usije ukachukuliwa na kampuni nyingine.
Nyingine
Kwa hiyo wewe unakuwa unafanya kazi kulipa lile deni la gari.
deni.
Kwa hiyo unaweza ukawa bosi anajua kabisa kwamba huyu Konki Master ni the best kwenye kampuni yangu. Chochote unachomwambia, hata bwana mwanangu anarudi shule, naomba milioni ya ada, anakupa. Anakuwa saini hapa. Chochote unachokitaka wewe ni kusaini, ni kusaini. Jua hicho ni kifungo. Kwa sababu yoyote anayekudai ndiyo bwana wako. Yoyote anayekudai ndio bosi wako. Na ndio maana unaona hata nchi za Ulaya, Marekani, sisi Afrika ni watumwa sababu ya madeni waliotubambika. Na ndio maana nchi za Afrika unaweza ukawa rais ukaingia madarakani, wanakwambia kuna hela hizi, you must ukope. Magufuli hakutaka hayo madeni, ndio maana walikuwa na mind. Lakini ukiingia madarakani, yani wana hela wale wazungu, si Marekani, si wapi Ulaya, wana hela, wanakulazimisha ukope. Kwa sababu kuna katika hilo deni, ili wewe usiwe na sauti. Chochote wanachokuambia lazima uitikie. Ukibisha anakuambia tunataka chetu. Shana vizuri. Kwa hiyo is better fanya kazi popote pale, chukua mshahara wako, dunduliza taratibu, kanunue cha kwako.
Sawa. Cha kwako. Sasa hapo unajua
Na hiyo hiyo hata kwa wasanii wanakopeshwa magari.
magari kwenye lebo
Anakuwa anapiga show nchi nzima, watu wanamuona kwenye TV, yuko Mwanza, yuko Arusha. Mwisho wa siku anapigiwa simu na mamake, na shida na 500,000. Mama sina, kakuona Mtwara, kakuona weekend ya Arusha, kakuona wapi. Kumbe hela yote jamaa wanachukua kwa sababu ya lile gari.
gari la milioni 200, milioni 100.
Yes.
Okay, yeah.
Na unakuta hilo gari thamani yake tu kwa wakati unagewa wewe msanii ukoo mzima hawana gari ni milioni 50. Lakini jamaa anakuambia ni milioni 100.
100.
Kwa hiyo unaanza kupigia show na show zenyewe anakuambia ni milioni 1. So milioni 100 utapiga show ngapi?
Kizazi na vizazi.
Bado umepangishiwa nyumba ya kukaa na furniture za ndani, smartphone, chakula, mavazi, kila kitu.
Na penye
Hiyo bili ni shilingi ngapi? Videos unazoshutiwa milioni 10 video moja au milioni 15. Bado audio shilingi ngapi? Kwa hiyo unajikuta msanii mpaka anasikika anadaiwa milioni 300, 400. So when you will pay it, utalipa lini? Kwa hiyo unakuta msanii anazunguka, atazunguka ni deni.
Sawa. Sawa.
Zunguka ni deni. Kwa hiyo vifungo kama hivyo.
Hiyo hapo tupige story kidogo hapo. Huyu jamaa anaitwa Mkali Wenu. Unajua utakuwa unavifahamu vichekesho vyake.
Wow.
Yeye naye bana, sasa nimekutana na article moja hapa. Yeye naye alipewa gari na GeorDavie, sawa mchungaji. Sasa kilichotokea ni kwamba
Na akaliandika kabisa mkali wenu.
huyu jamaa alikuwa ni comedian mzuri, lakini ghafla akahamia kwenye umasumbwi. Anapigana sasa hizi. So watu wanarelate, wanasema hata Mkali Wenu alipewa gari na alikuwa anafanya vichekesho, ila kapotea kwenye vichekesho na hatumsikii kabisa sasa hivi, mpaka akaamua kuhamia kwenye masuala ya kupigana, ubondia na vitu kama hivyo.
Ukiangalia hii taswira, mimi najua tulikuwa tunakutana sana na vichekesho vya mkali wenu na watu walikuwa wamemfahamu kupitia vichekesho vyake enzi za kina Ebitoke na vitu kama hivyo, mpaka akabaki kuwa mwenyewe. Emchekecha hapo.
Ya, hilo lina ukweli kwa sababu mkali wenu kama unavyojua mimi nimekuwa naye karibu sana kama nakumbuka. Na ananiitaga mimi mjomba.
Okay.
Sana ananiheshimu sana, dogo ana respect sana. Lakini toka mimi nimeanza kuumwa 2021 hatujawasiliana na mkali wenu. Lakini pia toka 2021 sijaona tena ukali wa mkali wenu.
Wa mkali wenu.
Na toka nani tuliongea kwenye simu siku moja kama mjomba, mjomba nimenunua gari. Kumbe sikujua hilo gari kagewa Na mchungaji huyo wa Arusha.
Na mchungaji.
Lakini ananiambia nimenunua gari, na kweli gari nikaje kuliona kaliandika kabisa pale nyuma mkali wenu. Ushanaelewa? Kipindi hicho wakawa kwenye kwa bosi mmoja, lebo moja na nani huyu kabinti kazuri ka Dodoma alikuwa mwanamke wa Moni Central Zone.
Ah, Nai.
Yes, na walikuwa lebo moja na Nai kipindi hicho. Na kipindi hicho na Nai na mimi tulikuwa close sana. Kwa hiyo sikujua hilo gari, kaniambia mjomba, mimi nikajua vichekesho au yule bosi wao yeye na Nai kamnunulia gari, kumbe gari lilitoka kwa Joe.
Kanunua. Vimemlipa.
Hakuniambia mimi kama kazawadiwa, ila mimi aliniambia
Alifuata Arusha kabisa.
Kweli? Mimi aliniambia nimenunua, nikamwambia hongera mjomba.
Kanisani pale akapewa.
Sikuona hiyo issue, lakini mimi aliniambia mjomba, sasa hivi nina gari, nimenunua gari, nikamwambia hongera.
Alitrend sana baada ya kupewa gari.
Sikuiona.
Baada ya hapo kiukweli hatujamuona tena.
Hamjamuona. Sasa ndio hayo unayoongea kila siku, watu kushikana mikono, watu kufanya nini. Kuna vitu vinafanyika sana kwa sasa hivi vya nguvu ya giza.
Za giza.
Yaani sasa hivi giza limetawala. Nuru na mwanga viko sehemu chache sana. So you have to be careful.
Sawa bwana, bado tunaendelea kupiga mastori na mwenzangu Dudu Baya, Konki Master, and my name is JS. Sasa kuna hii inabidi tuizungumze pia, inahusiana na lebo ya Wasafi. Nilishawahi kukuuliza uliza maswali ukawa hutaki kuongea kwamba mtu yani msanii au bosi kutoka kimapenzi na mfanyakazi wake huwa kuna kitu inapunguza au inaongeza. Tumeona namna ambavyo Zuchu ameweza kureact kwenye lebo ya Wasafi, lakini pia kwenye kampuni ya Wasafi kama kampuni, yani radio na TV, baada ya kuonekana wanamsema sana kuhusiana na yeye kuolewa na Diamond Platnumz. Ni kama kajiondoa kwenye record label ya WCB, yani kaamua kufuta. Kwanza wewe umeshafanya kazi na wasanii wengi. Msanii kama yuko chini ya lebo anaandika pale undersign kwenye record label fulani, si ndio? Anapoifuta ile bila lebo wenyewe kuthibitisha, hiyo inamaanisha nini? Ni utovu wa nidhamu au ni nini?
Anaposema mimi sasa kwamba niko under au alafu akaja kufuta, maana yake kajitoa.
Kufuta tu, Kajitoa.
So bado hatujasikia tamko lolote kutoka kwenye uongozi wa WCB.
Yeah, No,
Na bado yeye kafuta pale, lakini bado yeye mwenyewe hajasema kama siko Na wala uongozi hauja Yes, kwa hiyo we are not sure kwamba
WCB. Haujasema. Sasa hapo kama we are not sure, yani ndio maana nataka nizungumze. Kwa mfano wewe umemsign msanii kwenye Mambas Entertainment, alafu akifuta ule utambulisho kwa mashabiki wanaweza wakaitafsiri kwamba tayari kaishajiondoa, lakini nataka uizungumze wewe kama legend ambaye umekuwa umeshafanya mambo mengi na una jicho. Hii inamaanisha nini au inatoa tafsiri gani kwa msanii kufanya maamuzi kama hayo ambapo bado tamko rasmi halijatoka?
Kipindi Harmonize anataka kutoka Wasafi, issue zilikuwa kama hizo.
Kama hizi hizi.
Lumans, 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 lumans. Mpaka siku Sallam SK, nafikiri mtito ulianzia Mwanza. Tulivyorudi da, Sallam SK akasema kiukweli Harmonize yuko WCB kwenye makaratasi.
Kwenye makaratasi.
Kwa maana mkataba. Ila roho yake na akili yake havipo pale.
Haipo.
Anataka kumove. Ndio baadaye walifikia mwafaka dogo akasepa zake. So let's see kitatokea nini. Lakini mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu siko nao karibu.
Sawa, wakati hauwezi kuzungumzia sana kwa msanii wa kike kama Zuchu, wewe umefanya kazi na
Kwanza umezungumzia masuala ya kesi kwamba bosi kutembea na uelewe kwamba, ngoja nikujibu hilo dogo. Zuchu na Diamond wameanza mahusiano Diamond akiwa single. Sio kwamba yuko na Zari au yuko na Tanasha.
Hawa wote Zari na Tanasha walikuwa wamesha break up. Diamond yuko single.
Single.
Ndio akawa sasa akautambulishia umma kwamba girlfriend wake ni nani?
Zuchu.
Ni Zuchu. Kwa hiyo nobody case. Nobody case hapo. Hata mimi niwe na kampuni yangu, kuna mfanyakazi wangu.
Umemkubali.
Alafu kampuni nzima inajua mimi niko single. Na mimi najua huyo sio mke wa mtu.
Kwa hiyo ni fresh tu.
Umenielewa point?
Mimi nataka kumaanishia zaidi.
Mfanyakazi wangu wa kike yuko single. Najua. Na yeye anajua mimi bosi wake niko single. Nobody case, no case.
Haipunguzi heshima.
Heshima inapungua kama ni bosi unatembea na wafanyakazi wote wananuniana mle ndani. Inapelekea mpaka wasio wanashirikiana vizuri kwenye kazi. Ni sawa sawa na mameneja kwenye bar, wahudumu wote umelala nao wewe. Kaja mhudumu unalala naye wewe. Kwa hiyo unakuta wale hawaelewani na mhudumu hata ukimwagiza kitu anakujibu ovyo kwa sababu anajua usiku utamhitaji. So lakini ya mimi niko single na mfanyakazi wangu anajua na mimi najua yuko single.
Mkaweka official kabisa.
Official kabisa.
Hiyo haina shida.
Lazima na wafanyakazi wenzake watamrespect kwamba huyu ni wa boss.
Ni mtu wa bosi, girlfriend wa bosi.
Yes.
Sawa, tubaki sasa hapo kwa Zuchu, kama anajiondoa kwenye record label ya WCB, ina faida kwake?
Kwa Zuchu siwezi kujua kwa sababu
Ukiangalia mafanikio yake toka amejiunga mpaka sasa hivi, yani kama ndio kweli ameamua kufanya huo uamuzi akajiondoa, itakuwa ina faida kwake kweli?
siwezi kujua anaelekea wapi. You never know babu. Kuna watu sasa hivi wanawekeza kwenye muziki.
Wana power.
Kutoka akina Rayvanny, akina Harmonize hao hapo. Zuchu mamake ni tycoon mzuri tu Khadija Kopa kwenye music industry. Huenda labda kuna watu wanahitaji kufanya naye kazi. So na ataweza kuendelea kusikika kwa sababu ana experience kubwa sasa hivi. She know how to promote product zake. Shanaelewa. Kwa hiyo inategemea ni watu gani kama akitoka WCB anaenda kufanya nao kazi.
Okay.
Wakiwa humble ataendelea kuwepo Zuchu. Labda awe na watu ambao hawako humble kama wale wa Lavalava.
Mameneja
Meneja za ndani kabisa.
za ndani kabisa. Sema ulivyozungumza vile nimeona watu wamechukua sana hiyo story na imekuwa kubwa sana. Ni kama walikuwa wanasubiri kusikia neno kutoka kwako bwana. Unaamua kumtimua Lavalava Wasafi wazi wazi. Atafute meneja mpya. Sawa. So tukimaliza hii swala la Zuchu ni kwamba atoke asitoke kwake yeye ni namna ambavyo atapata watu ambao wanaweza kumsimamia.
Yeah.
Haiwezi kuwa na madhara yoyote kama sijui atapotea na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, na kama watu wanaodili nao kwa sababu WCB kila mtu ana management yake kama nilivyosema. Wale alionao Zuchu nafikiri mpaka sasa Zuchu alipo wale ni watu sahihi hata akiamua kuhama nao.
Okay.
Na kama amepata bosi mkubwa na mawe nini ya kupush her music kwenda international, Zuchu ataendelea kuwepo kwa sababu ana talent kubwa na anakubalika kuanzia watoto mpaka watu wazima.
Mpaka watu wazima.